Kutoka chumba cha kupeperusha matangazo hapa jijini Nairobi, mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Imetimu saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki kutoka hapa katika jiji la Nairobi. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloe. Wacha kwanza tupate vidokezo. Rais William Ruto atua kaunti ya Homa Bay na kufanya mkutano na viongozi wendani wa kinara wa Azimio Raila Odinga katika mwanzo wa ziara yake ya siku 2 katika eneo hilo.
Tulikubaliana ya kwamba hatutaki ukabila katika siasa yetu na hatutaki fujo katika siasa yetu. Si ni kweli? Mimi nawashukuru sana, na mimi nataka niwahakikishie nikisimama hapa Homa Bay ya kwamba mimi niko tayari, nitafanya kazi na viongozi wenu wote ambao nimechagua.
Idara ya DCI yatoa orodha ya watu wanaodai kuwa ni magaidi wa kundi la Al-Shabaab na waliohusika na mashambulizi ya hivi karibuni kaunti ya Lamu. Polisi eneo la Teso Kusini kaunti ya Busia wameanzisha msako baada ya mauaji ya mzee wa miaka 66 anayedaiwa kuuawa na mtoto wa nduguye kutokana na mzozo wa ardhi.
Waweze kusuluhisha yale ambao ama waweze kupatanishwa, kama ni boundary iweze kuwekwa. Msichukue sheria mikononi.
Na familia moja eneo la Rabai kaunti ya Kilifi yadai mwana wao amepata madhara ya chanjo ya COVID-19 kwa kupata uvimbe mkononi.
Shida hii ilitokea, alidungwa sana na corona kutoka mwezi wa pili. Mwezi wa pili, wa tatu akawa hana shida, lakini kutoka mwezi wa tano ndio ikawa ina shida.
Na mtazamaji, tuandamane hadi tamati kwenye taarifa za Upeo wa TV47 kutoka hapa katika chumba cha matangazo. Idara ya upelelezi wa jinai DCI imetoa orodha ya watu wanne wanaosemekana kuwa wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab na waliohusishwa na mauaji ya watu wawili katika kaunti ya Lamu takriban wiki 2 zilizopita. DCI aidha imewataka wananchi kuwasilisha taarifa yoyote itakayosaidia katika kuwakamata wahalifu hao wanne. Na kama Stanley Nyaringita anavyoarifu ni kwamba msako wa kiongozi wa Al-Shabaab Mohamud Abdi Aden bado unaendelea.
Afahamiwa wakati tunalala. Niambie mama, ukiwa na watoto utaenda vipi? Unaangalia mume wako wakati anawekwa chini anachinjwa, uambiwe uangalie bwanako vyenye anaenda. Hebu angalia hiyo ni husuni kiasi gani? Tunaomba sisi, tunaomba kama akina mama, tunaomba mpaka ninatoa machozi kwa sababu sisi wamama tunahangaika. Tafadhali hii kilio kifike mwisho, tumechoka.
Baada ya takriban wiki 2 baada ya shambulizi lililowaacha wakazi katika kijiji hiki cha Taa, eneo la Witu, vinywa wazi, idara ya upelelezi wa jinai DCI imetoa orodha ya watu wanaosemekana kuhusika na shambulizi hilo lililopelekea vifo vya watu wawili na kuteketezwa kwa nyumba moja. Katika mtandao wa kijamii wa Twitter, DCI imewataja Abdullahi Banati, Maalim Aiman, Abdikadir Mohamed Abdikadir na Ramathan Kioko kuwa miongoni mwa wanamgambo wa Al-Shabaab waliohusishwa na mauaji hayo.
Ni duka ilikuwa.
Aidha, idara hiyo imewarai wananchi kutoa habari zozote zinazoweza kusaidia kukamatwa kwa wanamgambo hawa. Siku 13 baada ya Wakenya kukaribisha mwaka huu, kesi kadhaa za uhalifu zimeripotiwa nchini. Mojawapo ya shambulizi hizi ilifanyika tarehe mosi ambapo wasichana wawili kutoka familia moja walipoteza maisha yao wodi ya Endo, kaunti ya Elgeyo Marakwet, huku mifugo yao ikiibiwa.
Tunaweka vijana ile street.
Haya yanajiri huku Rais William Ruto akiwaagiza maafisa wa polisi kukabiliana na janga la uhalifu katika pande zote za nchi. Akizungumza katika hafla ya kufuzu kwa maafisa wa polisi wa GSU Alhamisi, Ruto alisema kuwa serikali yake itaongeza fedha katika bajeti ya sekta ya usalama. Alhamisi, balozi wa Marekani nchini Kenya Meg Whitman alidokeza kuwa mataifa yote mawili yanamsaka kiongozi wa Al-Shabaab Mohamed Abdi Aden, huku akiahidi kuwa atakayetoa habari kumhusu Aden atapata zawadi ya dola milioni 10.
Mahmoud Abdi Aden, an Al-Shabaab leader, was part of the cell that planned the Dusit 2 hotel attack. On October 22nd, the U.S. Department of State designated Aden as a specially designated global terrorist. Today, I am announcing a reward of Of up to $10 million for information leading to the arrest or conviction in any country of Mohammed Abdi Aden.
Stanley Nyaringita, TV47.
Tukitoka kwa mtazamaji, kwa sasa tunaangazia taarifa nyingine maeneo ya Marsabit ambapo mbunge wa Laisamis Joseph Lekuton ametaka wizara ya usalama kuwarejesha maafisa wa polisi wa akiba watakaosaidia katika kuwalinda raia pamoja na mali zao. Akizungumza baada ya mazishi ya watu wanne miongoni mwa nane waliouawa Alhamisi katika shambulizi la majambazi, Lekuton amesisitiza kwamba serikali inachukua muda mrefu kuwarejeshea polisi hao bunduki. Watu nane walifariki katika shambulizi hilo, wanne kati yao wakiwa watoto.
We have no power to buy guns from other countries, which our neighbors are doing. You walk across the border, they bring a weapon. So where would Rendille survive? In what part of this world? Is it Kenya or what else? What else can we do? To be known that we are human beings and we live in this area, and we've asked for home guards for years. We want. We're not telling the government to put weka askari kila hapana, hapana. Patia sisi home guard and we'll be free. That's all we're asking.
Tukitoka kwa mtazamaji, tunafululiza hadi katika maeneo ya Busia ambapo polisi kutoka eneo la Teso Kusini katika kaunti ya Busia wameanzisha msako mkali baada ya mauaji ya mzee wa miaka 66 ambaye anadaiwa kuuawa na mtoto wa nduguye kutokana na mzozo wa ardhi katika kijiji cha Asit eneo la Aterait. Anavyoarifu Chichi Josephine ni kwamba kijana huyo mwenye umri wa miaka 22 alitoweka baada ya kudaiwa kutekeleza kitendo hicho.
Ni nyuso za huzuni hapa kijijini Asit, Teso Kusini. Kevin Omusolo mwenye umri wa miaka 22 anadaiwa kumuua mjombake Abisanshe Lopili wa miaka 66 kwa kumshambulia kwa panga na baadaye kutupa mwili wake karibu na nyumba yake katika kijiji cha Asit, Teso Kusini.
Kijana mmoja ambaye ametoroka amekatakata baba yake, ndugu wa baba yake, kwa sababu ya mambo ya shamba.
Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Teso Kusini Stephen Kimunya, kisa hicho kiliripotiwa na chifu wa lokesheni ya Apegei Morris Nyakol ambaye aliwaita polisi katika eneo la tukio.
Yule mwenye kutenda kitendo hiki, suspect, ni mtu wa hapa, ingawa amenunua shamba sehemu za Muhura Uganda, so tuna there's possibility kwamba amevuka huko.
Mhusika anasemekana kuwa mwendeshaji bodaboda ambaye inasemekana kuwa alitorokea nchi jirani ya Uganda baada ya kutekeleza unyama huo.
Mimi ningependa kusema kwa niaba ya bodaboda, ile kitendo imefanyika sio kitendo nzuri.
Akithibitisha kisa hicho kwa njia ya simu, Kimunya alisema kuwa mwili wa mzee huyo ulipelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya kaunti ndogo ya Alupe, uchunguzi wa kisa hicho ukiendelea.
Ofisi zetu za kitawala zikihusishwa, sidhani kama jambo hili lingetokea.
Mbunge wa eneo hilo Mary Mase pamoja na wananchi wa eneo hilo wamelaani tukio hilo, huku wakitoa wito kwa wananchi kutojichukulia sheria mkononi na badala yake kufuata taratibu mwafaka za kutatua migogoro ya ardhi eneo hilo.
Tuko na naibu wa chief, tuko na chief na kuna utaratibu kisheria ya kufatwa waweze kusuluhisha yale ambao ama waweze kupatanishwa, kama ni boundary iweze kuwekwa.
Chichi Josephine, Runinga ya TV47.
Mtazamaji, tukiachana na taarifa yake Chichi Josephine, taarifa ya kusikitisha kwingineko ni kwamba gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ameshikilia msimamo wake wa kuzihamisha gari za uchukuzi za masafa marefu kutoka katikati mwa jiji la Nairobi licha ya upinzani mkali kutoka kwa wahudumu wa magari hayo na baadhi ya viongozi wa kisiasa.
Agizo lililotolewa na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja mwezi Novemba mwaka uliopita la kuhamisha baadhi ya magari ya abiria ya masafa marefu limeendelea kuibua mjadala mkali humo nchini, washikadau katika sekta ya uchukuzi na wanasiasa wakijitokeza na kutoa hisia zao. Licha ya pingamizi ya agizo hilo, Gavana Sakaja ameendelea kusisitiza kuwa atahakikisha kuna mipangilio thabiti kwenye jiji kuu la Kenya kwa kupunguza msongamano unaoshuhudiwa kwa sasa.
Consultation, I think, is good, but we will decongest the city, and we stand firm on that. Nairobi must be a city of order. And as we've said before, Nairobi is not competing with other, let me not mention other cities, but we must go to the next level. You can't solve today's problems with yesterday's thinking. The same thinking that created those problems cannot provide the solution.
Sakaja amewahakikishia wamiliki na wahudumu wa magari na wafanyabiashara katika vituo vya magari vitakavyoathirika na agizo hilo kuwa serikali yake itashughulikia matakwa yao ili kuhakikisha kuwa uhamisho huo unafanyika kwa urahisi.
We are setting up container offices at Green Park. That process started because many of these matatu circles use, they need parcels, people drop parcels or take cargo, etc. But what we really see is that there's an economic ecosystem. It is not just the matatu. There's a matatu, there's a trader. And even moving forward, everywhere we're going to do our new bus parks, there's going to be a market around there because there's an entire ecosystem of trade.
Gavana huyo alikuwa akizungumza na wanahabari baada ya mkutano na watoaji huduma wa kibinafsi ambapo alitangaza mikakati mipya ya kuhakikisha usafi jijini. Wote wanaokusanya taka kibinafsi sasa watahitajika kujisajili na vyama na kupewa leseni na kaunti katika kipindi cha wiki mbili zijazo ili waruhusiwe kuendeleza shughuli zao. Serikali inapopania kutafuta wawekezaji watakaojenga kiwanda cha kutengeneza kawi kutoka kwa taka zinazorundikwa katika jaa la Dandora. Sylvia Nyongesa, TV47.
Tukiachana na taarifa yake Sylvia Nyongesa, kwa sasa tunaangazia taarifa ya masuala ya siasa ambapo Rais William Ruto ameanza ziara yake ya pili katika eneo la Nyanza na ya kwanza ya kuzindua miradi ya maendeleo tangu kuchaguliwa kwake. Rais ameahidi kushirikiana na viongozi wa eneo hilo ili kuleta maendeleo kwa wananchi wa eneo hilo licha ya kwamba hawakumpa kura katika uchaguzi wa Agosti mwaka jana.
Hamjambo tena.
Wakazi wa kaunti ya Homa Bay walimpa Rais William Ruto makaribisho aina yake katika siku ya kwanza ya ziara yake ya siku mbili katika eneo hilo ambalo ni himaya ya mpinzani wake kinara wa ODM na muungano wa Azimio Raila Odinga. Wakazi walishika mabango huku yakiwa na ujumbe wa kumkaribisha rais huku akifanya ziara yake kaunti ya Homa Bay. Baada ya msururu wa mikutano na viongozi waliochaguliwa katika eneo hilo wakiongozwa na gavana mwenyeji wake Gladys Wanga, rais pamoja na ujumbe wake akiwemo naibu rais Rigathi Gachagua, rais alianza zindua zindua yake kwa mradi wa ujenzi wa nyumba 5,000 chini ya mpango wake wa nyumba za bei nafuu. Serikali inalenga nyumba 200,000 kila mwaka ili kuzuia ukosefu wa nyumba.
Leo tumekuja kuanzisha hapa mpango ya affordable housing pale katika kiwanja ya ekari 11 tutajenga nyumba 5,000.
Amewahakikishia wakazi wa Nyanza kuwa hakuna eneo litakalotengwa katika miradi ya maendeleo licha ya jinsi walivyopiga kura mwaka 2022.
Tumekuja kutafuta urafiki na uhusiano. Wewe seneta umesema mzuri, mlitupimia kura mkatupatia kidogo. Kwa hizo kidogo tunasema asanti. Lakini siku ingine tunajua hapo mbele mkitukizoeana tufanye maendeleo pale mbele mtatupatia mzuri.
And welcome you and every other time so that we can partner for the sake of development of our county.
Eneo la Nyanza linatambulika kama ngome ya Raila Odinga kisiasa. Odinga hata hivyo alikosa kuhudhuria ziara ya rais huku akisemekana kuwa yupo safarini kuelekea Afrika Kusini kwa ziara ya juma moja kutimiza majukumu yake kama mwakilishi wa Umoja wa Afrika katika masuala ya miundo misingi.
Hata kwa kina Rigathi Agwambo alipata 25%, huko kwetu akapata 28%, hapa mlipatia 1%.
Wakazi wa kaunti ya Homa Bay wametoa hisia mseto kuhusiana na ziara hiyo ya rais.
Well, we welcomed him and for moderation, things that he promised that he will be doing, let him do so that he bring the development in Homa Bay.
Kwa maana yeye ni president yetu sasa Kenya, ndio angalia sisi yeye ni president. Vita atasema sisi tutafuata. Maendeleo anasema atafanya, tupate muda.
Kwa maana bado 5 years bado tupatie muda afanye nini? Afanye vile anapanga mpango yake.
Ruto anatarajiwa kuzuru kaunti ya Siaya na Kisumu Jumamosi. Flora Limuki, TV47.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa yake Flora Limuki, kwa sasa tunaangazia taarifa nyingine ya kusikitisha ambapo upasuaji wa mwili wa mwenda zake Bwenyenye Francis Kiambi aliyepatikana ameuawa nyumbani kwake Karen Jumatatu juma hili umebaini kuwa alifariki kutokana na mshtuko wa moyo. Kulingana na mpasuaji mkuu wa serikali Daktari Johansen Oduor, huenda mshtuko huo wa moyo ulisababishwa na ugonjwa wa moyo. Kiambi alipatikana ameuawa katika mazingira ya tatanishi huku polisi wakianzisha uchunguzi baada ya mkewe kupiga ripoti kwa polisi. Inadaiwa kwamba wawili hao walitofautiana kutokana na mkoba wa shilingi bilioni 2 ambao mkewe alidinda kumdhamini. Uchunguzi unaendelea. Taarifa hiyo mtazamaji, kwa sasa inatupeleka katika pumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi, usiende mbali.
Are you looking for a college that will shape your future career? At Candy College of Beauty and Applied Sciences, we offer advanced courses with personalized attention to our students. Come and get your diploma or certificate in cosmetology, hairdressing and beauty therapy, diploma in community development and social work, or certification in catering and accommodation operation. We also offer diploma in nutrition and dietetics and many more. All of our graduates have secured employment in the job market, while others have gone into entrepreneurship. What are you waiting for? Join us today. For more information on how you can enroll, visit us at the London Beauty Building, 5th floor, Taveta Road, Nairobi, or call us on 0726 031 109 or 0784 515 606. Facebook, Candy College of Beauty and Applied Sciences, or on Instagram, Candy College of Sciences. Our January intake is ongoing. Candy College of Beauty and Applied Sciences is the cutting edge college.
If Tekra was 100%, I used to just pay even 5% of her brain because she was so smart.
Believe to God that you do your part, you fight justice.
Mystery of floating bodies in River Yala continues to deepen after 7 more bodies were retrieved from the river.
Nobody had that right to take that life.
It's a bad feeling. Terrible.
When we go to court, we
For market-driven courses. With state-of-the-art facilities, competent and dedicated members of staff, and linkages with the medical industry, you are assured of a bright future when you study with us. Enroll today in our campuses at Juja, Nairobi West, Kisumu, and Homa Bay.
Usiyakubalie maumivu ya misuli kukatiza ratiba yako. Kaluma Pain Balm ni dawa ya kusugua iliyotengenezwa kutoka kwa miche maalum ili kutuliza maumivu ya misuli. Kaluma Pain Balm. Shh. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari.
Since 2009, All Saints has strived to nurture confident, responsible, and ambitious young men into future leaders. Located on 20 acres in a serene and conducive environment, some 4 kilometers from Embu Town Center, it's a modest, cost-friendly education center. We are proud of our strong heritage of opening minds, unlocking talents, and building leaders. We prepare young men for a life dedicated to leadership, achievement, and service to the world. All Saints Senior Boys Academy, We make the difference.
Karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi kwenye taarifa za Upeo wa TV47. Mwili wa mzee mmoja mwenye umri wa miaka 70 umepatikana katika nyumba yake katika kaunti ya Baringo, huku shilingi 8,000 za Inua Jamii alizopokea zikiwa hazipatikani. Majirani wa mzee huyo wamedai kuwa mzee huyo alipokea shilingi 8,000 za mpango wa Inua Jamii kutoka kwa serikali siku ya Jumatatu na kurejea nazo nyumbani kwake ambapo anaishi peke yake. Majirani wamedai kuwa huenda mzee huyo aliuawa kwa sababu ya pesa zile, kwani si mara ya kwanza kwa watu wasiojulikana kumvamia na kuimibia pesa hizo.
Kwanza aliporwa, hakujulikana na nani. Mara ya pili aliporwa akalia, watu wakaokoa yeye. Sasa hii ya tatu ni kumaliza tu. Watu walianza Jumatatu. Mimi nafikiri hata pande hii walipata siku hiyo tu. Sasa hiyo shida ya hii kuuliwa watu ni pesa. Ukiwa na kitu yako unaporwa tu.
Na vijana wana ajira, wanatumbukizana kwa maneno ya ulevi. Sasa imekuwa ni tisho sasa kwa sisi watu ya kijiji hii. Sasa haswa hawataki kulima, hawataki kujihusisha na kazi mbalimbali. Sasa mimi nahimiza kama serikali aokoe hii area, sababu imekuwa sasa.
Na tukiachana taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba familia moja kutoka kaunti ya Kilifi inaishi kwa hofu baada ya mwanao kuvimba mkono mwaka uliopita. Familia hii inadai kuwa chanjo ya korona ndiyo sababu kuu ya hali hiyo iliyosababisha mwathiriwa kusitisha masomo na kukosa kufanya mtihani wa kitaifa wa KCPE mwaka uliopita. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hii.
Tunafunguliwa milango katika boma hili eneo la Rabai, kaunti ya Kilifi, ambapo tunapatana na Emmanuel Manjama mwenye umri wa miaka 17. Taswira hapa ni ya kuogofya mno, kwani mkono wake umevimba kupindukia huku chembechembe za usaha na damu zikitiririka. Familia hii iliyojawa na majonzi inatuarifu kuwa yote yalianza mwezi wa Februari mwaka uliopita baada ya Manjama kupokea chanjo ya aina ya Pfizer aliyodungwa wakiwa shuleni pamoja na wanafunzi wenzake.
Nilivyodungwa sindano hiyo, mkono wangu ulianza kupoteza nguvu na ukawa haufanyi kazi vizuri, ukaendelea kuuma, na ilifika mwezi wa tano ukaanza kufura, ukaendelea kufura, tukaenda hosi, tulizunguka kila hosi, lakini mkono wangu bado ulikuwa unaendelea kufura na ukaendelea kufura mpaka sasa umefikia hapo.
Akilia anasema mkono unawaka moto, unawasha kama ni pilipili, hawezi kabisa. Na saa ingine wapata uchafu kama majimaji vile, lakini hata hatuelewi.
Tulipatia chanjo mwaka jana mwezi wa pili. Kuna kituo chetu chaitwa Kombeni Dispensary, walikuwa wanafanya outreach ya chanjo, na kijana wetu tukampata, tukamdunga chanjo ya COVID ya Pfizer. Baada ya hapo kijana kusema na malalamishi ya maumivu ya kwa hiyo sehemu aliyodungwa.
Ilikuwa miezi miwili ya mahangaiko kwa familia hii, wakizuru hospitali moja baada ya nyingine eneo la Pwani, ila kila walikoenda walipewa tu dawa za kupunguza maumivu.
Tukatuma tuende Mariakani. Tulipofika Mariakani wakatuitisha picha. Tulipodunga picha mara ya kwanza akasema ni mfupa, ni sindano ilishika mfupa. Tukaambiwa tusubiri daktari mkubwa. Tulivyosubiri daktari mkubwa alivyokuja, tukatuma picha tena. Tulivyopigwa picha tena akasema haoni ugonjwa.
Na uchungu kweli na maumivu makali sana.
Na ushauri wao ambao pia tumekuwa tukifanya na madaktari wetu, tunaangalia pia kama kuna sababu zote imeleta uvimbe. Sababu kwa x-ray kulikuwa kumeonekana kuna uvimbe wa sehemu ya mkono, mfupa.
Ambayo hiyo nyama hapo kando kulikuwa hakuna calcification, ambayo ni hiyo tu nyama ilikuwa imefura. But ushauri ambao ulikuwa ni tuchukue nyama, hiyo nyama ama inaitwa biopsy, tuende tuangalie kama kuna kitu chochote kimesababisha.
Nuru ya matumaini ilishamiri katika hospitali ya rufaa ya Coast General, lakini familia hii sasa inatuarifu kuwa nuru hiyo ilibadilika na kuwa giza kufuatia changamoto za kifedha.
Tukaenda tukakaa huko wiki 2, akapigwa picha ya kwanza, akapimwa akaonekana hana nyama, akapigwa tena picha nyingine akaambiwa si jipu. Kwa hiyo tukatuma nini picha nyingine MRI ambayo ni pesa yenyewe ni 35K. Na kwa kweli jamani, hiyo 35K kwa dakika hii bado tunahangaika na hatujapata.
Sasa kama sasa hivi wanaweza kuja, tunaweza fanya katika kituo chetu kama Mariakani ama Kilifi, tuchukue hiyo nyama, tufanye hiyo MRI, tujue kabisa sababisho ni gani.
Manjama sasa amejawa na tabasamu asijue hatma ya maisha yake ya baadaye, kwani hali hii ilimlazimu kusitisha masomo na hata kukosa kufanya mtihani wa kitaifa wa KCPE mwaka jana.
Ilianza kufura mkono ilikuwa mwezi wa 5 na ndio ilikuwa time ilikuwa niende shule, lakini sijaweza kuingia second kwa sababu ya mkono.
Lakini kwa wakati huu sina chochote, sina biashara yoyote. Hali ya mtoto imenitatiza kwa kila kitu. Hata sasa hivi sina biashara yoyote wala sina any.
Madaktari kwa upande wao wanasisitiza kuwa bado uchunguzi wa uvimbe huo unaendelea kabla ya kufanyiwa matibabu yoyote.
Na ni kitu tunafanya upelelezi because Wizara ya Afya pia ilituambia fanyeni uchunguzi kabisa, ndio mkisema kama ni hiyo ni kitu gani kimesababisha. Because ukifanya ripoti kwa wizara wanataka wajue umefikisha paka wapi, ndio hapo wanaweza kuchukua waseme kweli kuna imesababishwa na hili ama jambo fulani.
Kwa sasa Manjama aliye na mzigo mkubwa mkononi mwake anaishi tu na matumaini kuwa siku moja atafanyiwa upasuaji na uvimbe huo kuondolewa ili aendelee na maisha yake ya kawaida. Elizabeth Atieno, TV47.
Ni taarifa, mtazamaji, ya kuhuzunisha zaidi. Tutazidi kufuatilia kwa undani zaidi tukujuze mapana kwa mapana na marefu. Kwingineko ni kwamba muungano wa Azimio ukiongozwa na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni unasisitiza kwamba baadhi ya vyama havikupokea fedha zao na kwamba hawataelekea mahakamani kuitisha fedha hizo. Kioni anasema kwamba ni jambo la busara kwa vyama vya kisiasa kupata fedha hizo, sasa wakishutumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kutowajibika ili kuhakikisha vyama vinapata fedha hizo na kuhakikisha kwamba serikali inapigwa msasa. Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ukiongozwa na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni sasa unalalama kwamba serikali ya Kenya Kwanza imekosa kuwajibika katika kuhakikisha vyama vya kisiasa vinapata mgao wao wa fedha za kuendesha shughuli zao. Kioni anasema kwamba vyama tanzu ndani ya muungano huo bado havijapokea fedha za kuendesha shughuli, wakitaja kama njia mojawapo ya kuukandamiza vyama vingine, hatua hii ikifanyika hata baada ya amri ya mahakama kutolewa.
If the registrar of political party took 5% of it, that would amount to 300 million shillings. Therefore, a remaining amount of 5.7 billion shillings needed to have been availed to the political parties. And this has not been done. With the current disbursement, political parties will be in a position to attract qualified staff, ensure that we have the necessary office spaces that we have. But without this funding, this is an activity that is not going on as provided or as required by Registrar of Political Parties.
Seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna anashuku kwamba Rais William Ruto kupitia chama cha UDA ulifadhili chama chake ilhali hajali maslahi ya muungano wa Azimio, kwani tayari afisi ya msajili wa vyama imethibitisha kwamba hazina ya kitaifa imeshikilia fedha hizo.
The only thing that is there is lying from a person who lied 5 years ago, for a whole 5 years ago, and now he has again come to lying to Kenyans that he is talking to Kenyans. He is helping political parties that are not in government to check him. How can we be able to check him if he has denied us funding? If we cannot run our offices, if we cannot pay the rental arrears that or rental requirements that is required of us.
Wakizungumza na waandishi wa habari Nairobi katika mkutano ulioleta pamoja vyama ndani ya muungano wa Azimio, Kioni anasema kwamba Ruto anasisitiza haja ya kupigwa msasa kama kiongozi wa taifa ili hali amelemaza shughuli za upinzani.
We are in agreement that we suspect that the ruling party UDA Which went to court to stop this disbursement of resources, has found a way illegally to access this fund to the exclusion of other political parties. Because for them, they are not feeling the pinch or the pressure. They are enjoying some source of funding which we do not know, because the rest of us do not have access to the same fund. So the president has to come out very clearly and tell Kenyans that he has directed Treasury not to fund us.
Chama cha Rais William Ruto kilifaa kupokea fedha nyingi zaidi, kima cha shilingi milioni 577,162,000, ikifuatiwa na ODM ambayo inafaa kupokea kima cha shilingi milioni 308,260,000. Naam, taarifa hiyo ya utata wa fedha za vyama kwa sasa inatupeleka katika mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Usiende mbali wala usibanduke.
Kaluma King Herbal Lozenges zinazo nguvu maradufu kutuliza kikohozi, vidonda vya koo na mafua. Kaluma King ni shwari.
Eti kama mama huyo muharifu kaiba kuku zangu, vifaranga wangu na mayai zote pia Haya, eti kama mama huyo.
Maumivu yakizidi, muone daktari.
Getting together for the first time in years was a little bit awkward. Grandpa still tried to entertain us. Mom was always stealing the spotlight from the kids. Even better with an upgrade.
Stay connected.
Enda nayo huko ndani, unaacha hapo kwa luggage ndio uingie.
Niwache kwa luggage namna gani na nataka kutumia huko ndani? Nimekuja na hii na hii. Gani ndio inatumika? Hii paketi ama hii kuchota kuchota? Kwani serious? Bwana, wacheni mchezo bwana. Nini nyinyi?
Karibu customer. Hizi bidhaa unaziacha pale kwenye luggage ndiposa ufanye shopping kwa supermarket yetu. Chota kuchota ni kufanya shopping pekee.
Hey, ni kufanya shopping.
Raundi hii mapema na Hetia Supermarket ndio best. Kwa mara nyingine tena, Hetia Supermarket inakuletea chota kuchota na Hetia Supermarket. Kushiriki shindano la chota tuwe karibu nawe Kitale, Bungoma, Eldoret, Kakamega, Kisumu, Busia, Naivasha, Limuru, Nairobi, Thika, Nyeri, Meru, Chuka na Maua. Nunua bidhaa ya shilingi 600 na zaidi na utapewa raffle ticket. Jaza vizuri na utumbukize kwa sanduku iliyo mlangoni. Utakuwa umeingia kwa draw ya kujishindia zawadi Daihatsu Mira, pikipiki 21 aina ya TVS, 130,000 school fees, TVS, shopping vouchers na vingine vingi.
Basi, ni huku. Saidia mimi.
Chota Kuchota imethaminiwa na Yui Bacon, Savannah Juice Fruit Vial, My Choice Hand Wash, Zesta Choco Primo, Ketepa, Blue Band, Armcom, Oven Fresh Bread, Nivea, Silent Night Mattresses, Coca-Cola pamoja na Hisense. Shindano hili limeidhinishwa na BCLB permit number 002816. Sheria na masharti kutumika.
Chota Kuchota na Hetia Supermarket, na hii motokaa gari smart kabisa inaweza kuwa yako. Unangoja nini? Ingia, fanya shopping yako Hetia Supermarket, uchote kuchote na hii gari, hii motokaa inaweza kuwa yako. Mtu anaweza pesa kwa buti.
Hetia Supermarket, a world of choice.
Sonadol Extra imetengenezwa kwa njia spesheli kupambana haraka na maumivu ya kichwa, mwili na hata meno. Sonadol Extra, hakika. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuzidi kusonga mbele. Kwingineko ni kwamba wakazi wa wadi ya kwanza katika kaunti ya Trans Nzoia wameandamana hii leo kwa kile walichotaja kutoridhishwa na uongozi wa wadi eneo hilo kufuatia ukosefu wa huduma pamoja na uteuzi usiowahusisha wakazi. Mwanahabari wetu Isaac Fwamba kutoka kaunti hiyo anatuarifu mengi zaidi.
Wakiwa wamebeba matawi kwa nia ya kuonyesha ghadhabu yao, wakazi hao wamelalamikia kuhusiana na suala la wao kutengwa katika kufanya maamuzi muhimu ya wadi ya kwanza. Ukosefu wa huduma kwenye afisi za wadi zimetajwa kuwa changamoto kubwa, kwani milango ya afisi hizo husalia kufungwa kila mara huku wakikosa huduma muhimu.
Na mimi nafanya biashara ndio nipate pesa nilipe hapa, wananikata kila siku ushuru. Na kama mpaka saa hii ofisi imefungwa, serikali tunajua tutaenda wapi kama ofisi imefungwa mpaka saa hii?
Kupata ofisi kila mara kwa mara inafungwa, hata mtu akikuja huduma hawezi pata huduma.
Kufuatia uteuzi wa kamati ya mazingira uliotarajiwa kufanyika, wakazi hao wamekerwa na hatua ya mwakilishi wadi eneo hilo Sara Lubano ambayo amemsuta vikali kwa kuhitilafiana na shughuli hiyo.
Wamekuja na list kwa hapa Kwanza Polytechnic, wamesabua tu watu wakaingia na kutoka, hakuna mtu alipiga kura. Na tunaambiwa wamepiga kura. Kwa hivyo kama wakazi wa Kwanza, hakuna kura huwa inapigwa na dakika 5 au dakika 10. Kwani ni nani aliomba hata kufungua mkutano? Kwani ni nani aliaddress watu ni kitu gani nitakana ifanywe na vitu gani natakana ifanywe mahali pale?
Na sisi tumesaidia Mama Sara miaka ya nyuma 5, tena tumempea kura na ametusahau, tunaishi kama mayatima. Hakuna jambo linatokea hapa Kwanza tuhusishwe. Kama ni nini, kama mbolea, kama vitu gani, hakuna. Mama Sara anatoka na watu kwake, anakuja kugawa.
Na huu ni ukoloni mambo leo. Kama Mama Sara tulimchagua kama mwakilishi wetu, imefika mahali ametutenga, tutakimbilia wapi? Imefika wakati tunataka tuchague environment leaders na whatever, lakini yeye anachagulia watu bedroom yake, hata wacha nje, anachagulia watu bedroom yake.
Hata hivyo, Lubano amejitokeza na kukana madai hayo ambayo amesema kuwa hayana msingi, kwani mara nyingi amekuwa akiwahusisha wakazi katika maamuzi muhimu ya wadi. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Trans Nzoia, jina langu ni Isaac Fwamba.
Tukiachana na taarifa yake ya Isaac Fwamba kutoka kaunti ya Trans Nzoia, kutokana na ongezeko la visa vya utovu wa usalama na wizi wa mifugo vinavyoshuhudiwa katika eneo lenye utata Kerio Valley, kanisa moja limejitwika mzigo wa kuwabadilisha waliokuwa majangili sugu katika eneo hilo kupitia ushauri wa kimaadili katika jamii. Lucky Heriano na taarifa hiyo kwa kina.
Eneo la bonde la Kerio limegonga vichwa vya habari katika siku za hivi punde kutokana na ongezeko la vifo vinavyosababishwa na visa vya wizi wa mifugo, jambo ambalo wakazi wanasema kuwa wamelazimika kuvalia njuga ili kutafuta suluhu la kudumu. Lakini katika siku za hivi karibuni imebainika kwamba wapo baadhi ya wanaojihusisha na utovu huu wa usalama ambao wanabadili nia na kujirudi, ila imekuwa vigumu kwao kurejea na kutangamana na jamii. Ni hali ambayo imewapa viongozi wa kidini msukumo wa kubuni mbinu za kuwafikia waliobadilika kwa kuandaa mafunzo ya kurekebisha na kuwapa wosia wa jinsi watakavyotangamana na jamii.
In Mosolion, so this area is called Mosolion. This is where we are having our main mission station. We have a demonstration farm, we have the church, we have the children's project, we have a guest house here that we're also putting up, as we are also inviting many other partners, and then the school that.
Kulingana na mratibu wa shirika la Christian Impact Mission Titus Masika, vijana wengi wamebadili hulka hiyo mbovu na wanazidi kuwahimiza vijana wengine kuiga mfano huo.
Watu wa area hiyo. So resilience has been formed to a great extent, but we are at the bottom of our ladder and we are moving. And that's why we called all the partners so that we can move to the next phase, as you hear during our launch of the cooperative.
Mwelekeo wa kanisa hili ni tofauti na hapo awali, ambapo wakazi hapa waliamini katika mila za kitamaduni kabla ya kupata mwanga wa kanisa.
Mambo mengine, lakini tumesaidia saa hii, tumerudi. Saa hii CIA imekuja kusaidia kulima na kufanya biashara. Kwa sasa tumeanza cooperative ambayo inaitwa TRT Champions ambayo inasaidia wakulima.
Nimeweza kuona mingi, nimebadilishwa na kanisa.
Mpaka nimeweza kuongea Kiswahili na sikuwa naongea mbeleni na sikuwa najua hii Kiswahili yangu ni ile nilikubali kutembea na wasomi, kuenda maseminars, kuenda kutembea kuona miradi mingi.
Kwa sasa zaidi ya shule 10 na makanisa 13 yamefunguliwa eneo hilo, lengo kuu likiwa kupambana na uvamizi na mauaji ya kiholela ya wakazi. Nikiarifia TV47, naitwa Lucky Heriano.
Naam, asante sana Lucky Heriano kwa taarifa hiyo. Kwa sasa tunaangazia taarifa nyingine kutoka maeneo ya Kericho, ambapo vuta ni kuvute ilishuhudiwa katika bunge la kaunti ya Kericho wakati wa kikao cha kipekee cha kuzungumzia masuala ya bajeti. Vurugu hii ilianza baada ya Spika Patrick Mutai kumrejesha aliyekuwa kiongozi wa wengi bunge hilo Vincent Korir, jambo ambalo wawakilishi wadi wengine wakiongozwa na naibu spika walikataa. Siku 4 zilizopita, katibu mkuu wa chama cha UDA aliidhinisha uchaguzi wa Philip Rono kama kiongozi wa wengi, huku Peter Kemoi akiwa kiranja wa bunge. Hata hivyo, kiongozi wa pili wa bunge na pia mwakilishi wa wadi ya Kapsoi Paul Chirchir Tarimbo aliunga mkono uamuzi wa spika akisema kuwa Mutai na Korir walisuluhisha swala hili nje ya mahakama. Wawakilishi wadi hao aidha wamelaumu gavana Eric Mutai na seneta Aaron Cheruiyot kwa kuingilia swala hilo.
Not communicate letter written by our Secretary General Veronica Maina or House leadership. So therefore, we would like to tell the UDA party from our party president, Dr. William Samoei Ruto, and the SG that they were now in a crisis because the letter sent by the SG was disregarded by the speaker, and we feel that the next course of action should be taken by the party to resolve this stalemate. And what we saw today was total disregard of the party communication of the meeting we had in Nakuru in Mpolos Hotel, where we confirmed Philip Rono as the majority leader and also Peter Kemoi as the majority whip. So we are asking the party to intervene at this matter and resolve this stalemate once and for all.
There were some issues regarding the leadership in Kericho County Assembly. Remember the time when I went to Egypt, members of County Assembly voted in for Honorable Paul Chirchir to be the majority leader. And we had some disputes where we went to court, and the court recently, with agreement between us and Paul Chirchir and the people who are the parties who are concerned in the court, agreed to withdraw the case and I am be reinstated today.
Mr. Speaker, today, I don't know where he got other communications and communicate Vincent Korir and Aaron Rotich as the leaders of this county assembly, despite the voters from the majority party, that the same people, Vincent and Aaron, was actually in Embolos Hotel, and they did voted for the current leadership that was supposed to be communicated today.
And they signed.
I can say Speaker has just become a player in a game that is supposed to be a referee. As we speak, I garnered 29 votes out of 44 members for the UDA. That is what I garnered when we were in actually Embolos Hotel in Nakuru on 8th. And that makes the majority of the membership of the county assembly.
Tukitoka huko tunavuka hadi katika maeneo ya Nandi ambapo wakazi wa Chemase katika eneo la Chemelil kwenye mpaka wa kaunti ya Nandi na ile ya Kisumu wametaka serikali kuendelea kuwapa wawekezaji wanaochimba migodi ya dhahabu mazingira bora ili kusaidia sehemu hiyo kuinuka kiuchumi na hata kutatua mizozo yanayotokana na wizi wa mifugo. Chris Bet na habari zaidi.
Eneo la Chemase na Chemelil katika eneo bunge la Tinderet kaunti ya Nandi limekuwa na visa vingi vya wizi wa mifugo, hali ambayo imesababisha ukosefu wa usalama. Taswira hiyo kwa sasa ikionekana kubadilika kutokana na kuimarika kwa hali ya maisha inayoletwa na jitihada za utangamano zinazoletwa na kampuni za uchimbaji madini.
As a community, we are very happy. We are very happy given that we can see now the problems that people used to have, they are being solved by these people.
Hapo awali wasichana wengi waliweza kukosa shule kwa sababu ya kukosa hizo sanitary towels. Kwa hivyo tunawashukuru sana na Mungu aendelee kuwabariki.
Tangu uchimbaji wa dhahabu kuanza, Sura ya eneo la Chemase imebadilika. Miundo msingi kama vile barabara, hospitali na shule imeimarishwa, hivyo basi kuinua hali ya maisha ya wakazi wa eneo hili ambalo kwa muda mrefu lilikuwa limehusishwa na ukosefu wa usalama kutokana na wizi wa mifugo.
Hiyo hospitali yetu tuna watu kutoka Nyanza wanajitibu hapa, watu kutoka Chepkeje wanajitibu hapa, ndio tunaomba.
Sababu wananchi hao ndio wangetengeneza maji, lakini kufuatana na hana nguvu yoyote, ikawa sasa kampuni inasaidia wananchi.
Tulipoingia hapa tulikuwa landlocked. Wakatengeneza sisi barabara kutoka kampuni mpaka namba 4.
Wakazi hao sasa wanataka serikali kuboresha mazingira ya uwekezaji katika eneo hilo ili kuinua zaidi hali ya maisha ya wenyeji.
The only thing that I will really urge the government is that to support the company. Where it is, where the company has come from to where it is now, we really need the support from the government.
Wanasiasa wakati mwingine tulikuwa tunasema wanasiasa waende a step aside. Hii ni project ya investor, wanasiasa waende kando. Hiyo ndio imetuchangia. Wanasiasa wanaingilia, wanataka pengine waweke mkono, wanataka ndani na lakini wapate, ndio wanachangia sasa hii kitu iangamie.
Eneo la Chemase linasemekana kuwa na madini mengi ya dhahabu, jambo ambalo limekuwa kitega uchumi kwa wakazi wa eneo hilo. Chris Bett, TV47.
Mtazamaji, tukiachana na taarifa yake Chris Bett, kwingineko ni kwamba naibu chifu Thomas Chesang kutoka Kabarnet, Kaunti Baringo, anayetuhumiwa kumnajisi mtoto wa kike wa darasa la 7 huenda akapata kifungo cha maisha ikiwa mahakama itakubali ombi la wakili Joseph Abwajo. Katika maombi yake kwa mahakama ya Kabarnet, Abwajo anayemwakilisha mtoto huyo alidokeza kuwa Chesang alitumia mamlaka yake kujaribu kuficha ushahidi. Chesang anayedaiwa kufanya vitendo hivi kati ya mwezi wa Februari na mwezi Agosti mwaka wa 2021. Jaji Caroline Atea anatarajiwa kutoa uamuzi wake baada ya Chesang kupitia kwa wakili wake kuwasilisha maombi yake. Na mtazamaji, taarifa hiyo tunakupa sasa hivi, na kisha kumbuka unazidi kufuatilia matangazo haya kupitia kwenye mtandao wa kijamii ambao ni TV47 Live. Na kama nilivyokuwa nimekuarifu kwenye taarifa nyingine, tukiachana na hayo ni kwamba maafisa wanne wa polisi waliokamatwa kwa madai ya kujaribu kuwaibia wafanyakazi wa ofisi ya kubadilisha fedha za kigeni jijini Nairobi wameachiliwa bila masharti. Hii ni baada ya mahakama kuambiwa kuwa hakuna ushahidi wa kuwahusisha na makosa yanayodaiwa kuwa ya wizi. Maafisa wanne Daniel Wambui, Eliud Kipkurui, Stanley Gitonga na Nicholas Murira walikamatwa Jumatatu juma hili. Mahakama iliagiza kwamba simu za rununu zinazoshikiliwa na polisi zirudishwe kwao ndani ya siku 14. Afisa huyo alisema simu hizo zilichukuliwa kwa uchunguzi wa kitaalamu baada ya kukamatwa. Mtazamaji, na taarifa nyingine ya sekta ya habari ni kwamba serikali kupitia Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia imeahidi kushirikiana na vyombo vya habari ili kuhakikisha kwamba vinatekeleza wajibu wao kwa uhuru bila kuingiliwa kisiasa. Katibu mkuu katika wizara hiyo Profesa Edward Kisiang'ani amesema kuwa serikali itashirikiana na Baraza la Vyombo vya Habari nchini MCK, lengo kuu likiwa ni kuhakikisha
Itakaa katika misingi ya zamani na haitaki. Utaona kwamba vyombo vya habari vingi havitafaulu na watu wa habari pia hawezi kufaulu bila serikali, na sisi hii serikali.
Kumbuka mtazamaji, waziri wa masuala ya mawasiliano alikuwa ameahidi kwamba ataweza kulainisha sekta ya vyombo vya habari.
Hii ikiwa ni mojawapo tu ya ajenda ambayo kwa sasa tayari imeanza kushika kasi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Ni taarifa ambayo tu vile vile tutakuwa tunafuatilia na kujua laini ipi ambayo sekta ya habari itakuwa inachukua mkondo. Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba bwenyenye wa mechi ya masumbwi nchini wikendi hii zinazidi kuchacha, huku wanabondia watakaoshiriki katika mashindano hayo ya ndondi nchini wakipimwa uzani mapema hii leo hapa jijini Nairobi, pamoja na mwanabondia tajika wa Tanzania Karim Madonga anayejulikana kwa utani kama Mtukazi. Madonga anatarajiwa kukabana koo na Mkenya Daniel Wanyonyi Jumamosi usiku ukumbini KICC katika pigano la ufunguzi kabla ya pigano kuu kati ya Mkenya Rayton Okwiri dhidi ya Ali Ndaro. Baada ya kupimwa uzani, Wanyonyi aliandikisha uzito wa kilogramu 88.2 huku Madonga akiandikisha uzito wa kilogramu 83.5. Wakizungumza baada ya hafla hiyo ya kupima uzani, Madonga alisalia kidete kwa vishindo akisisitiza kuwa ataibuka mshindi katika pigano hilo, huku Wanyonyi akimpuzilia mbali na kusema kuwa amejiandaa vilivyo na ako tayari kumduaza mpinzani wake.
Mbivu na mbichi. Hakuna kupoteza na poteza, nawaambia ni kushinda na shinda, hakuna kupoteza na poteza. Kwa game zake naweza mheshimu kwa mdomo, hizo zote nimeona anaongea mzuri, lakini kwa ulingo hakuna kitu hata naweza jifundisha kwake. Vile anacheza na hakuna kitu naweza jifundisha hata kwake, isipokuwa labda yeye ajifundishe kutoka kwangu.
Hawa vijana wetu wanaonelewa sana, na tunaomba this time vile serikali ijitokeze, wasibague, wasione kama boxing ni nchi ya kitu ya wakora. Hapana, waweze kusaidia, wanabeba bendera ya Kenya. Kwa hiyo mimi nasema tumeanza mwaka mpya na tutaendelea kuona vile mambo itakuwa. Kalenda yetu iko sawa sawa, tutajitahidi tuone vile mambo itakuwa.
Wakenya watakuwa wanajitokeza katika ukumbi wa KICC. Kwingineko ni kwamba waziri wa michezo Ababu Namwamba amesisitiza ahadi ya serikali kuboresha hali ya soka nchini kupitia mradi wa kutambua talanta mashinani unaojulikana kama Dimba la Talanta Hela Bottom Up. Waziri Namwamba alizungumza katika fainali ya dimba la Elijah Lidonde ambako alisema kuwa dimba hilo limefungua ukurasa wa mradi huo wa serikali, huku wakilenga kufanikisha timu za taifa za soka Harambee Stars na Harambee Starlets kufuzu katika kombe la dunia mwaka wa 2030. Wakati huo huo, Waziri Namwamba alipongeza serikali ya kaunti Kakamega kwa kukarabati uga wa Bukhungu, akisema kwamba serikali inapaswa kuingilia kati na kukamilisha sehemu mbalimbali katika uga huo zinazozidi kukarabatiwa. Aidha, Waziri Namwamba alisema kuwa huenda uga wa Bukhungu utakuwa miongoni mwa nyuga nchini zitakazotumika kuandaa mechi ya kombe la Afrika AFCON mwaka 2027.
Football tournament. And bottom up because we want to develop talent from the bottom, rise them to the top, and funnel them to the world. And today, I am declaring that this Elijah Lidonde Foundation tournament is actually the ignition for that bottom-up tournament. We grow these players effectively the way the Elijah Lidonde Foundation has already started. Then we'll realize the dream of Kenya playing at the World Cup minimum 2030. And once phase 2 is completed, we will move in as national government to do phase 3. And phase 3 is going to upgrade facilities, ablutions. We want hospitality facilities here, hotel facilities, restaurant facilities. We want world standard changing rooms. And because Kenya is bidding to host the 2027 Africa Cup of Nations, I see games of AFCON 2027 being played right here.
Our county are very committed to nurturing talent. I just want to join the Ministry of Sports in a bid to nurture the talent of our youth, because as you're all aware, Kakamega is a sporty county, and we have allocated resources to support our youth.
Kwa sasa mtazamaji, tunaangazia taarifa ya michezo kutoka kaunti ya Kiambu, ambapo kaunti ya Kiambu iko tayari kushiriki katika mashindano ya michezo mbalimbali baina ya kaunti tofauti humu nchini almaarufu Kikoska, iliyoratibiwa kuanza Jumatatu katika kaunti ya Kisumu.
Huku kikosi cha wanamichezo 300 kutoka kaunti hiyo wakiorodheshwa kuwakilisha kaunti hiyo. Akizungumza baada ya kuaga timu hiyo katika afisi za serikali za kaunti, Gavana Kimani Wamatangi aliapa kuzawadi kikosi hicho shilingi 20,000 iwapo itajinyakulia taji hilo. Wakati huo huo, Gavana Wamatangi alihakikishia wanamichezo katika kaunti hiyo kuwa watalipwa deni pamoja na marupurupu zao mwishoni mwa mwezi Agosti mwaka huu baada ya serikali yake kusitisha changamoto za kifedha zinazowakumba. Zaidi ya kaunti 35 zinatarajiwa kushiriki katika makala ya mwaka huu ya mashindano hayo ya KICOSCA yanayojumuisha michezo 23 tofauti.
Wakileta trophy hiyo team wanapata zawadi for the team, wanapata 20,000 for each. Sisi tutapanga hapa na waziri tuhakikishe ya kwamba hiyo uniform yenu mumekuwa reimbursed. Kwenda Kisumu wenye hawataingia kwa basi, sasa mimi nitawalipia, si ndio? Hiyo budget tuliyotengeneza tulijaribu kung'ang'ana nayo sana, na mimi najua ilikuwa kidogo watu wengi wasafiri na wapate allowance ile sawasawa.